Langu, andika somo langu, kufungua uso uliologwa. Kufungua uso uliologwa. Sema kufungua uso uliologwa. Sema leo ninafungua uso wangu, leo ninafungua uso wangu kwa jina la Yesu. Sasa kwa mtu anajiuliza, mchungaji, uso unaweza ukalogwa? Uso unalogwa kabisa. Amina, amina. Sasa sio uso tu, lakini leo nitadili na uso. Shetani ana desturi ya kufunga kile kitu ambacho ni umahiri wa mtu. Amina. Kuna mtu anaweza kawa umahiri wake ni mikono, ni mama ama ni binti, yeye ni msusi, huwa anasuka nywele za wamama. Mtu akikusuka unaweza ukasema kama ukusukwa na mwanadamu ama ulisukwa na mashine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu ana neema katika mikono yake. Mungu amebariki mikono yake. Unaona, kuna nguo, kuna fundi akiishona utatamani umjue huyo fundi na wewe ukashonewe nguo yako, maana yake mikono yake imebarikiwa. Kuna mikono ya mtu ikipika chakula unatamani huwa unakula hapo siku zote, kwa sababu mikono yake iko tofauti na mikono ya watu wengine. Kuna nyumba ukiitazama jinsi ilivyojengwa, wewe ni mtu ambaye una mpango wa kujenga nyumba. Kwa hiyo sasa, kuna nyumba umeiona ukaipenda jinsi nyumba ilivyojengwa, ni mikono iliyojenga nyumba. Kwa hiyo unasema, kwa sababu huyu mtu natamani nimjue huyu mtu aliyejenga hii nyumba, natamani nimfahamu huyu kweli ni fundi, yaani huyu aliyepiga hii paa, huyu kweli ni fundi wa mabati, yuko vizuri kabisa. Yaani huyu fundi aliyepiga lenta, huyu kweli ni fundi, una namba zake, naomba unisaidie. Mafundi ni wengi, ila utatamani huyo fundi kwa sababu nini? Mikono yake ina neema, ina kibali fulani. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu mikono wala sio tu miguu, hata tumbo. Amina. Kuna tumbo la mtu limebarikiwa. Ukisoma Biblia, kuna mahali Yesu alikuwa anahubiri, ghafla mama mmoja akatokea akashauti kwa sauti kuu akasema, limebarikiwa tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Limebarikiwa tumbo lililokuzaa, manake sio tumbo la kawaida. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukamwona ni tasa azai. Kwa nini azai? Amefungwa tumbo lake kwa sababu akizaa anazaa watoto maloya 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 maloya. Amefungwa tumbo lake, maana yake akizaa watoto anazaa watoto very intelligence, watoto magenius. Kwa hiyo tumbo lake limefungwa, hawe tasa sizae, kwa sababu akizaa tu atazaa mtoto ambaye baada ya miaka atakuwa gavana, na akiwa gavana umaskini bye bye. Na wewe wanataka uwe maskini. Naongea na watu wa Mungu hapa. Somo langu kufungua uso uliologwa. Kwa hiyo kuna mtu utamwona amelogwa miguu. Kwa sababu gani amelogwa miguu? Miguu yake inakuwa inavimba, miguu yake saa nyingine mifupa inakuwa inasumbua, miguu yake saa nyingine inajaa maji yenyewe, miguu yake saa nyingine inakuwa ni mizito, hawezi kutembea. Kwa sababu gani? Baraka zake, mafanikio yake, neema yake ipo kwenye miguu yake. Naongea na watu wa Mungu hapa, naongea na watu wa Mungu hapa, kwa sababu shetani amejua huyu mtu akisafiri maisha yake yanabadilika. Huyu mtu miguu ndiyo riziki yake, akitoka kutembea tembea Atakutana na mtu atampa kazi. Baada ya kazi atakutana na sponsor huko, huyo sponsor maisha yake atayasponsor, atabadilika. Kwa hiyo tuloge miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najaribu kukupa mfano kwamba mikono ya mtu inaweza ikalogwa, uso wa mtu unaweza ukalogwa, tumbo la mtu linaweza likalogwa. Amina, amina, amen. Akili ya mtu inaweza ikalogwa. Siku moja nikawafundisha, sio wote machizi wanaokota makopo barabarani walizaliwa machizi. Ukifuatilia kuna machizi utawaona, utaambiwa walikuwa maloya. Kuna machizi ukiwafuatilia utaambiwa walikuwa wanajeshi. Kuna machizi ukiwafuatilia utaambiwa walikuwa madaktari. Kuna machizi ukiwafuatilia utaambiwa huyu alikuwa yupo chuo anasoma, alikuwa anasoma environment, alikuwa anasomea masuala ya mazingira, alikuwa anasomea masuala ya management and supply. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasomea habari za human resources, alikuwa anasomea. Ghafla tu dishi likacheza, wifi ikakata network, akaanza kuwa kichaa. Lakini alikuwa chuo mwaka wa kwanza, alikuwa chuo mwaka wa pili, alikuwa chuo mwaka ndio mwaka wa mwisho, ahitimu chuo, ghafla na kuwa chizi. Akili inaweza ikalogwa. Naongea na watu wa Mungu hapa. Sema uso wangu na ufungua sasa kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, kwa nini nimesema kufungua uso uliologwa? Uso ndiyo kibali cha mtu. Amen. Yaani kuna mtu akikutazama anapendezwa na wewe kwa sababu ya uso wako. Wewe ni kuna mtu anaambiwa wewe, huyu mtu umekutana naye leo tu umeshampenda, tabia zake unazijua. Utasikia mimi naoa, mimi naoa, tabia tarekebishana ndani huko, mimi naoa. Baba, leo tu umeonana naye unasema unaoa. Utamuweza uishindikana? Nasema hivi, mimi naoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii vibe huyu mtu ametoa wapi? Sura. Sura. Bwana Yesu asifiwe. Wani kuna mahali watu wanaomba kazi, watu wanaomba vyeti, lakini wewe ukitokea tu, yaani hata vyeti uulizwi. Amen. Uulizi vyeti, unajua wewe uniform ni black and white, kesho ingia kazini. Vyeti wewe ndio ingia kazini. Uso. Bwana Yesu asifiwe. Uso ukilogwa, maana yake utakuwa mtu wa kukataliwa. Utakuwa mtu wa kukataliwa. Kila utakapoingia hakuna mtu atakuona una thamani. Weka mkono kwenye uso wako. Sema kwa jina la Yesu, na ufungua uso wangu kuanzia sasa. Uso wangu na ufungua kwa jina la Yesu. Sema funguka, funguka, funguka. Amen. Sasa mwingine unaweza kawa unamuona sio uso wake huo. Haleluya. Kuna mtu anaweza akawekewa uso bandia. Amen. Akawekewa uso bandia. Mtazame wewe, kaniambia ni uso wako kweli? Huu ni uso wako kweli wewe? Sio uso mwingine wa kikongwe fulani. Haleluya. Kuna mtu ana uso ni wa, yani uso ulionao kumbe ni marehemu alishakazikwa tangu vita vya kwanza vya kupambania uhuru wa Kenya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uso unatembea na uso wa marehemu. Haleluya. Mwingine ana uso yeye anajiona ni yeye, lakini ni mwanamke ana uso wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa Utongozwaji, yaani wewe utongozwaji kabisa, yaani utongozwaji usemi dada, subiri kidogo, nikuongeleshe, namba ya simu, dakika 2, subiri hapo. Yaani hamnaga hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ongea, utaanza kupangusa sura zao. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kutongoza sio dhambi. Kwani ni dhambi? Eh? Kutongoza sio dhambi. Sio dhambi. Dhambi ni unayetongozwa, action yako ama unayetongoza. Je, unatongoza na una mke na unaongeza mwingine, ama na wewe unayetongozwa una mume na wewe bado unakubali matakwa ya mtongozaji? Amen. Biblia imesema kwamba neno sio baya, ila lisikilize neno, na kama lafaa likubalike, kama halifai ulikatae. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wakasema kubali wito, kataa kila mtu ana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wewe jiulize, mimi jamani, uso wangu uko sawa kweli? Yaani kuna mtu unavyojitazama sivyo wanavyokutazama wapita njia. Wewe unavyojiona na mwingine anavyokuona ni tofauti. Kuna mtu naona mtu anaamka tu uso wake tu unamea vidude, hujui si ni upele, hujui si ni mabaka mabaka kama ya chura. Sasa hivi unaamka tu ngozi imekuwa ngumu yenyewe, ama imejikunja tu kama vile matuta ya viazi, uelewi, yaani uelewi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mpaka ameambiwa sasa, sikiliza, hii ugonjwa ulionao, huu ugonjwa ni mbaya sana, kwa hiyo tafuta mkojo wa punda. Amen. Kwa hiyo unaweza kupata kazi tena, utafute wafuga punda wako wapi, Wasomali wako wapi? Mkojo wa punda umeambiwa ndio dawa, ukipaka ndio kwanza ni kama umechokonoa jipu. Haleluya. Yaani sura inakataa vipodozi, kila dawa ya jaribu imemea tu vidole, uelewi. Amen. Waoaji wakikutazama sema, huyu ana ngoma huyu. Huyu ana ngoma huyu. Ona sura ilivyo hiyo ni ngoma. Haleluya. Haleluya. Tena changanya kujikuna zaidi unaikuna kuna ndio kwanza inaumuka kama umemeza amira. Yaani kuna mtu sura imejaa kama mpira. Uelewi? Umelogwa. Umelogwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, na ufungua uso wangu kuanzia sasa, na ufungua uso wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uso wangu uanze kuonekana, uso wangu upate kibali kwa jina la Yesu. Uone kuna mtu anaenda kuomba kazi mahali, anaambiwa hapa wazee hatuajiri. Unaambiwa wazee hatuajiri. Ukiangalia ID yako miaka ulionayo na maneno unayosikia kwa meneja, unashtuka, mimi ni mzee, ndio kwanza nafikisha 23 kesho kutwa, ninaambiwa wazee hawahitajiki hapa. Sasa nikienda kwenye kioo najiona bado mashallah, mashavu bado yanaita, lakini wanaokutazama wanaona ni mzee kikongwe mwenye miaka 90, ana siku kama 10 za kufa zimebaki. Haleluya, amen, amen. Sasa naomba nikuoneshe Mwanzo 12:11 kwamba uso ni kibali cha mtu. Uso ni kibali cha mtu. Kuna mtu amekupenda kwa sababu ya uso wako. Amen. Yaani uso unamvutia Mtu aweze kukupa moyo wake. Bosi anavutiwa na uso wako, sponsor anavutiwa na uso wako. Kuna mtu tabia yako haijui, ila uso wako umemfanya akuone unafaa kwake. Tabia hajawahi kuishi na wewe, hajawahi kukaa na wewe, ila uso ndio unafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe.